Huenda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akarejea kwenye siasa baada ya mkutano wa Limuru 3 kuzindua Muungano wa Haki, muungano wanaodai utatetea haki za watu wa eneo la Mlima Kenya. Haya yalijiri huku wito wa kuunganisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais Rigathi Gachagua ukitolewa. Daniel Kariuki alihudhuria mkutano huo na sasa anaarifu.
Mkutano uliokuwa umefanyiwa maandalizi kwa muda hatimaye ulifanyika eneo la Limuru. Viongozi mbalimbali wakifika wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, vile vile baadhi ya viongozi wa UDA wakiongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba. Kwenye mkutano uliosheheni lugha ya Kikuyu, msukumo wa upatanishi kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu rais Rigathi Gachagua, huku wakidai kuwa mwaka 2027 watahakikisha eneo la mlima lina mgombeaji wa urais.
Ndiroria Rigathi oe magũrũ make atige kũrũgama TV-inĩ, athiĩ kũrĩ Uhuru maikare thĩ macire matuĩke kĩndũ kĩmwe.
Kuma rĩu gũtirĩ hĩndĩ andũ mena andũ milioni 9 magacoka gũtuĩka running mate ya mũndũ wĩna 1.9 million. Never again. How can you have 9 million votes? Muthi muthure mũndũ wĩna 1.9 million. Kuma rĩu ithuĩ nĩithuĩ tũrĩtongoragia running mate watufuate.
Hata hivyo, wameonya hawatakubali mmoja wao kunyanyaswa, awe yuko serikalini au la.
Ate wabutia ũmwe witũ, wabutia kĩrĩma gĩothe. Nawe mũrũ wa mĩitũ, mwarĩ wa mĩitũ, tiga gũtuĩka mwendia wa rũrĩrĩ, ũtuĩkaga nĩwe ũrĩceragua ũthiĩ ũgathũkie kwa mũrũ wa nyũkwa kana kwa mwarĩ wa nyũkwe. Ndũgatuĩke nĩwe ũrĩkunyanagĩra mũndũ wa kĩrĩma.
We shall work towards uniting the region in all the three thematic areas: political, economic, and sociocultural.
Swala la ugavi wa mapato kwa eneo la Mlima Kenya pia liliangaziwa na kuafikia hawatakubali unyanyasaji wa mapato.
That the allocation of national resources must be equitable and guided by our one man, one vote, one shilling policy.
Kilele kikiwa ni uzinduzi wa Muungano wa Haki ambao una zaidi ya vyama 30 kutoka eneo la Mlima Kenya. Wakizindua Haki Coalition, waliohudhuria wamesema kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataongoza muungano huu katika jitihada za kuunganisha eneo hilo la Mlima Kenya. Huku mkutano wa Limuru 3 ukikamilika na msukumo ukiwa kuwe na umoja wa eneo la Mlima Kenya, na ikiwa migawanyiko ilikuwa imeonekana kwenye maandalizi ya mkutano huu, macho yote yatakuwa sasa yakitazamia kuona jinsi watakavyoendesha muungano ambao wameweza kuzindua wa kusukuma ajenda ya Mlima Kenya. Daniel Kariuki, KTN News, katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu.
Asante sana.